Nini?
Jamani, kolo ndani ya tule.
Mboga zimeisha ndani?
Mume wangu, kwa mboga gani yani? Hayo maharage kila siku.
Maana kila siku wenzio wanakosa hata maharage, wala maharage.
Kwa kweli ndio ashanichosha hiyo.
Ah! Shida wanawake sasa hivi. Hivi nyie mpoje?
Yaani sihitaji kugombana na wewe. Yaani ukahisi kwamba nakushushia adabu, si ndio?
Safanya hivi. Ila matumizi hapa. Wapokea basi.
Jamani, 2000. Tanunua nini?
Sio 2000 sina hela, sasa tufanyaje?
Yaani kwa kweli mimi amesha ndio hivi amesha ndio ashanichosha hivi. Maisha kwa tu 2000 kila day.
Unafikiri mimi na hela sasa? Sasa mimi na hela hizi papi? Eh? Angalia mwanaume mzima anatembea ndala zimefanya hivi.
Isiwe kesi. Fanya kuondoka. Fanya kuondoka.
Mimi sina hela bana, wewe muelewa.
Huyu mwanaume itakuwa kapata mwanamke mwingine. Hapa cha kufanya hapa ni kumwendea kwa mganga. Maana haiwezekani kila siku mimi kuniachiaga 2000.
Mimi ndo nakupenda.
Mimi nataka hivi umfukuze kwanza mkeo nyumbani ndio niwe mimi, kwa sababu mimi sipendi, sitaki tukae wanawake wawili.
Hilo tu.
Mm.
Ah. Atafukuzwa. Wewe na mimi ni mimi. Yaani hilo swala lako upande wangu mimi nimeisha.
Unaniahidi kweli?
Ah, wewe acha ninavyokupenda mimi.
Yaani ukimfukuza tu tunafunga ndoa.
Ah. Toto wewe.
Mimi hata niwahi nyumbani.
Yaani hapa natakiwa niende kwa mganga kabisa. Ah. Ili mwanamke aondoke yeye mwenyewe yani. Nipate kumwoa binti Ashura kabisa. Huyu mtoto nampenda.
Aya, mimi ndo mganga wamalaza. Kijiji hichi na kitawala mimi shobo. Akachu, akachu, akachuchu. Namuona Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Unalembua lembua. Unajiita mzee wa mapiano. We kuweza Chino, unapigwa na kazuchu. Ile hani, hani. Na kuona tajiri wa kijiji, kijana unavaa mayeboyebo, tunajiita tajiri wa kijiji. We kuweza, kaa chini hapo. Na kuona jicho la kilembolembo, unalembua kwa mganga wamalaza. Hata shobo, punguza shobo, eleza shida yako kijana.
Mganga, ni shida moja. Yaani pale mimi na mwanamke wangu naishi nani ila mimi simpendi. Kwa hiyo mganga, waka unisaidie kitu kicho. Yaani kama kuna uwezekano yani aondoke, yani aende yeye mwenyewe kama alivyo.
Kama alivyokuja eti.
Ah, alivyokuja nani?
Si kama yani aende kama alivyokuja.
Alivyokuja.
Mume wangu, hapa ndo kazini.
Mama karibu, acha kumuuliza mume wako hapa ndo kazini. Kaa kune kilinge, uongee shida yako iliyokuleta.
Asante baba.
Kwani unamfahamu huyu?
Huyu mganga huyu ni mume wangu. Ila kilichonileta hapa mganga, huyu mwanamume, yaani nataka unipatie dawa ambayo yaani nikimteta kwenye chakula, yaani ndio atanifikiriage mimi tu na simuone mwanamke yoyote.
Mama, hiyo imekwisha. Hiyo imekwisha hiyo. Akukung'ania kama ruba.
Ndio.
Hiyo imeisha. Hapa umefika, yaani kama udongo finyanzi.
Asante.
Ewe ni ukitia jembe hivi hauchomoki haraka haraka hadi uchukue mtu kokoroe. Hiyo imeisha mama. Na kijana alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje?
Kwa hiyo mke wangu mbona uje kwa mganga eti?
Kwa wewe na wewe ni mke na mme.
Mganga tulia.
Wewe upo kuna kilinge ndakugeuza kuwa kamnyoo. Mke wako atakubeba na kukurudisha nyumbani huko. Kwa kuwa tulia. Tulia kama Chino. Anakwambia moyo, moyo unaenda mio, moyo, moyo. Tulia. Tulia. Tulia kama ulivyo.
Ah, na sasa naongea na mke wangu.
Haya, ongea muyamaliza, afu na mtoke hapa.
Hivyo mke wangu kilichokuleta hapa nini?
Mume wangu mimi kilichonileta hapa
nini? Huli nyumbani huli.
We koma, we koma. Hapa sio sehemu ya kuamua kesi. Na tukani hapa mkashushe nyumbani huko huko. Kwenda huko. Kwenda huko.
Wamalaza. Samahani kwanza. Nashida kwanza na mke wangu. Mke wangu tuongee kidogo.
Kwenda huko mkaongee. Nenda mkaongee. Kazi kunengeneka tu hapa. Namuona Chino wana Zuchu, Zula bendi weye. Naneneka tunaneneka.
Watoto wanachoma sigara sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli, hakuna mapenzi.